Muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayeamka nyumbani kwake ana amani. Mtume amezungumza amani, yupo hai Mtume ameamka nyumbani kuna amani, pale alipo pana amani. Indahu qutu yaumi, anacho angalau chakula, ana alkasusi angalau hata ya kununua alkasusi, na ana afya mwilini. Ukiwa na mambo matatu: amani, afya, afya, amani, na unacho angalau chakula chochote. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, sawa sana mtu ambaye amepewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kama si amani, Sheikh Mziwanda, hatukai hapa. Ni neema ya nini? Amani. Waislamu wenzangu, ni kuombeni wote na wasio kwa Waislamu, lakini nyinyi Waislamu na kuombeni, itunzeni neema hii, itunzeni neema hii na kuombeni. Mtu anaweza akasema Sheikh Rusaganya katumwa kuja kusema, kapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe shahidi, sijapewa hata jelo. Hiyo naeleza ukweli. Kwa sababu gani? Mi tabia yangu si mind kula, mimi chai tu, anytime is tea time. Samahani Sheikh Isa, anytime is tea time, wakati wote ni wakati wa chai. Na hata nimekuja hapa nimekunywa chai, na baada ya salatu alfajiri nakaa na kikombe changu cha chai napiga nyiradi chai. Kwa hiyo kula kwangu si shida, lakini ukweli tuseme amani, amani, amani. Na Waarabu wana methali inasema, kathratul misas yufqidul ihsas. Chukua hiyo. Kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Ukitaka kujua thamani ya meno ya mbele haya ya juu na ya chini yatoke, alafu watu wakicheka hoyo, huwezi kujiachia, sababu ukiachia namna hii mtu anaingiza ngumi shimo hili, hamna kitu. Tumeelewana vizuri? Afya. Na sisi Tanzania tuna neema ya amani, ni matajiri wa amani. Wallahi, wallahi mtajuta, ipo siku moja. Sasa haya ninayozungumza Rusaganya tushamzoea, lakini ipo siku tumesimama kwenye kambi ya wakimbizi tunasubiri wote mkate. Sema shehe ulikuwa unatuambia, afu mwenyewe nishachoka hapo. Oi, tulinde neema ya amani. Oya mwanangu akikwambia twende barabarani, mwambie ingia wewe na mkeo na wanao, mimi siendi, kula jiwe. Sawa? Hamna amani. Rasulullah alishazungumza thamani ya amani, amani, amani. Na ninazungumza hii kwa makusudi kwa sababu amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aliyetuleta hapa. Sasa hii inaweza ikanivuruga hii. Sasa sijui ni kamera au nini. Tumeelewana ndugu zangu? Sheikh Walid, sina mengi ya kusema. Mimi naomba niishie hapa ili vijana waendelee kutoa. Sawa. Na hapa vitafanyika vitu vya wazee wetu, vitu vya kitarika. Kama wewe hupendi tarika, ondoka. Lakini mimi mwenyewe nimesoma kwa watu wa tarika. Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Babullahi Ahmada Uwaisu hawa alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Taratubata nabii Uwaisu hawa alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, ترى تربة النبي ويسو حوى عليه، النبي صلوا على صلوات الله عليه، ويسو جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام، Lamma raaitu bihi yaqina fasihtu sayhata bihtimam ya rabbi salli ala Muhammad. Sheikh Walidi, kuna watu wataniona nimesoma Madina, watasema huyu jamaa khurafi, poa, huyu sufi, poa, huyu mtu wa bid'a, kauka. Kwa sababu nakuulizeni swali, kati yenu nyie nani ataniingiza peponi? Eti Sheikh Isa, kuna mtu mwenye uwezo kuniingiza peponi? Na kuna mtu mwenye uwezo kunitoa motoni? Anayenijua mimi ni nani? Anayenijua mimi ni nani? Aya ya mwisho niseme, balil insanu ala nafsihi basira, katika suratul Qiyama. Imam Qurtubi, chukua hiyo ukifika kwenu. Imam Qurtubi akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Anakawia kusema huyu Walidi, huyu Walidi hana lolote huyu, huyu Walidi, wewe mwenyewe uko safi. Basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Haya niyazungumze, yameishia hapa. Wote nitishia umekwenda Marekani. Marekani sasa sana Tandale kwa Mtogole. Kwangu mimi nimekaa Tandale shekhe. Samahani ndugu zangu, jirani zangu wa Mtogole. Mimi nilikaa pale Tandale hapa shule. Kuna kempu ilikuwa inaitwa Mabasha Camp. Yoyote anaye Tandale, Mabasha Camp. Na siku walipofungua ile camp, rafiki yangu, walikuwa wamevaa misuli ndani ya wana kitu kichele. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mwana pale anaitwa Mwingereza. Yaani amekuwa mzee. Baba, baba, njia inauma baba. Mwingereza mtoto mdogo lakini amekuwa mzee. Sababu ya nini? Skanka. Mtoto wa kibongo mnapiga skanka, mnapiga cha Arusha, mnapiga cha kidole, mnapiga oxygen, wanapiga uji wa bibi aka gongo. Swali najiuliza, Rusaganya haya yote umeyapata wapi? Nakaa mjini, sikai Chamazi. Na kule kwa Sheikh Wali, kwa Sheikh Mziwanda kuna mtaa unaitwa Kajionee. Kama wewe unabisha nenda kajionee mwenyewe. Alafu kuna makaburi kule yanaitwa Mwisho wa Nyodo. Ndugu zangu katika imani, tumsalie Mtume sana sana sana. Lakini Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu. Tunamwomba Allah atupe amani katika nchi yetu, atudumishie amani katika nchi yetu, atuteremshie baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ni Mtanzania anamjua ni sababu ya Watanzania kugombana na kukimbia nchi yao, Allah ashughulike naye, sisi tubakie salama, sisi tubakie salama. Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah, ya man yara wa la yura ilahu. أسألك اللهم ذا الجلال القرب والوصال والنوال وبالكشف العيان والأذان شهدنا بالجمال والكمال. السلام عليكم.